Leo hii nimegundua kwa nini Zuchu ni mwanamke mpole kabisa, lakini ukiingia moja kwa moja kupitia Instagram utakutana na watu wengi sana ambao hawampendi Zuchu, na kuna comments mbalimbali ambazo Zuchu huwa anazipata pale tu akiposti video au akiposti picha yake. Watu wengi sana wanamponda na wanamchambua hapa na pale. Sasa leo hii nimepata jibu. Najua Zuchu ni kama alimuiba Diamond Platnumz mikononi mwa watu wengi sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanamtazamia Diamond Platnumz, lakini pia kuna baadhi ya wanawake walikuwa tayari wamedeti na Diamond Platnumz. Hivyo Zuchu ni kama akamuiba Diamond Platnumz kutoka mikononi mwa hao wanawake. Unajua, ndio maana Zuchu leo hii ana watu ambao wanamchukia kutoka kwa timu Zari, lakini pia kutoka kwa timu Tanasha na vile vile kutoka kwa timu Hamisa Mobetto. Kuna baadhi ya mashabiki wa Zari the Boss Lady wanatamani sana kwamba Diamond Platnumz aweze kuwa na Zari the Boss Lady, lakini Zuchu ni kama ameweka uzuizi hivi. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu wanatamani sana Diamond Platnumz aweze kurudiana na Tanasha Donna kwa sababu Tanasha ametulia na vitu kama hivyo, lakini Zuchu ni kama pia ameweka uzuizi pale. Sasa wale timu Tanasha na wale timu Zari wanaanza kumchukia sana Zuchu, na ndio maana Zuchu ana maadui kutoka pande mbalimbali. Lakini pia kuna kitu ambacho kimeonekana leo. Unamjua huyu dada anaitwa Aaliyah. Aaliyah alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz kabla ya Zuchu, na hilo jambo linasemekana vizuri kabisa kwamba Aaliyah alianza mahusiano na Diamond Platnumz kuanzia mwaka 2019. Sasa Aaliyah pamoja na msanii Diamond Platnumz walikuwa serious sana. Na of course kama nakumbuka vizuri, kuna kipindi ambacho Zari alikuja Tanzania, ilikuwa 2020 pale Zari alipokuja Tanzania na Tiffah na Nillan, inasemekana kwamba Diamond Platnumz alimwachia chumba chake pale Zari the Boss Lady aweze kulala, na Diamond Platnumz ikifika usiku moja kwa moja alikuwa anaenda nyumbani kwa Aaliyah, analala pale nyumbani kwa Aaliyah, lakini hilo jambo lilikuwa ni kama la siri sana. Hivyo utaona namna gani ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah walikuwa very serious katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa 2021 pale Zuchu alivyoingia Wasafi pale rasmi kabisa, Zuchu akaanza kuharibu mambo kabisa, na ndio maana Zuchu akampokonya Diamond Platnumz mikononi mwa Aaliyah. Hivyo Zuchu ni chanzo kikubwa kabisa cha kumnyang'anya Diamond Platnumz mikononi kwa Aaliyah, na hadi sasa hivi Aaliyah yuko single, na moja kwa moja Aaliyah moja kwa moja akaacha kabisa kufanyia pale Wasafi. Sasa leo hii kuna kitu ambacho Aaliyah amekiposti. Ameposti video yake, na hii video ukitazama kwa makini kabisa, ukiangalia macho yake Aaliyah ni kama ni mtu ambaye ametoka kulia sana, ni mtu mwenye stress. Na ukiangalia vizuri pale chini Aaliyah ameandika caption ambayo inasema maneno yafuatayo. Aaliyah amesema, mimi ndiye mtu ambaye ninamaliza mwaka huu 2023 kuwa single. Kwamba Aaliyah sasa hivi anamaanisha kwamba anamaliza mwaka huu kuwa single na hajadate mtu yoyote mwaka 2023. Unajua, mtu aliandika maneno haya ni mtu ambaye inaonekana kabisa kwamba aliumizwa sana na Diamond Platnumz, na this time pengine Aaliyah hatamani kabisa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Unajua hili jambo lipo kabisa kwamba kuna muda unaweza uchoke kabisa kujaribu kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na hilo ndio jambo ambalo Aaliyah analifanya. Na ukiona mtu anafanya hivi, ujue kabisa kwamba kuna maumivu makubwa kabisa ambayo amepitia. Aaliyah alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz. Kuna vijizawadi vya hapa na pale ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anampatia Aaliyah, lakini baada tu ya kuachana, Aaliyah hana muda tena na hana hamu tena ya kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Na hilo ndio jambo ambalo limetokea, na moja kwa moja Aaliyah ametujulisha hili kupitia ukurasa wake wa Instagram na Snapchat. Kuna video mbalimbali ambazo Aaliyah ameziposti recently, lakini ukizitazama kwa makini kabisa utaona kwamba Aaliyah ni mtu mwenye mawazo sana. Hapo chini tukutane kwa pamoja, uta comment, lakini pia usisahau kuandika ushauri wako kwa Aaliyah. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana rafiki yangu.